Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'd. Wapendwa wasikilizaji, tukiwa tuelezea kwa nini tunafunga siku sita baada ya mwezi wa Ramadhani. Swali kama hili limekuwa likiulizwa na watu wengi na inapendeza zaidi tukalielezea walau kwa uchache. Kwa kawaida Waislamu baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa mwezi wa Ramadhani uliokuwa mtukufu kama ulivyokuwa umeshaelezewa nyuma na kama tulivyokuwa tumeshasikiliza, basi ilitakiwa Waislamu katika kutilia nguvu katika sifa zao zile za imani, maana tuliambiwa watakapofunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, basi watasamehewa makosa yote na watakuwa wamekuwa safi kutokamana na makosa isipokuwa yale makosa yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo utaona tunataka kufundishwa kwamba imani huwa haiwi ndani ya Ramadhani peke yake, bali imani inataka kuwa ni kwa mwaka mzima. Na kwa ajili hiyo basi moyo tuukubalishe katika kutekeleza mambo yaliyokuwa ya kheri katika misimu yote ya kheri. Kwa hiyo katika kufungamanisha moyo na yale mambo yaliyokuwa ya wajibu, basi inatakiwa tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani. Na haya yamekuja pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa ametuwekea wazi katika kuonesha kwamba yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatisha na zile siku sita za katika mwezi ule wa Shawwal, basi itakuwa ni kama amefunga milele. Mafundisho kama haya hayakuishia kwa mwezi wa Ramadhani peke yake, pamoja na mwezi wa Shawwal katika zile siku sita, la, bali katika mafundisho ambayo yaliyopokelewa na swahaba Abu Dharri radhiallahu anhu amesema, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote atakayefunga kila mwezi zile siku tatu, yani kuanzia mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15 zinaitwa ni ayyamul bidh, ni katika yale masiku meupe, basi fadhalika siyamu dahari, basi atakayekuwa amefunga katika masiku hayo atakuwa amefunga milele. Katika kuelezea haya ni kuangalia pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul An'am aya ya 160, anasema man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, katika yoyote atakayefanya yaliyokuwa mazuri basi analipwa 10. Kwa hiyo utaona katika mwezi wa Ramadhani tunapata siku 30. Kwa hiyo ukifunga ukipata thawabu 10 unazidisha mara 30, unakuwa umepata mara 300. Na zile sita basi itakuwa umekuja umepata tena siku 60, yani thawabu 60. Kwa utakuwa umepata ni siku 360 ambazo ni sawasawa na masiku 360 ya mwaka mzima. Kadhalika katika haya masiku matatu matatu ya Ayyamul Bidh pia vile vile utaona katika miezi 12 utafanya miezi 10 kwa siku tatu tatu ni 30, na ile miezi miwili itakuwa ni siku 6. Kwa hiyo itakuwa umefunga ni siku 36, ambapo ukifanya mara 10 itakuwa ni 360. Kadhalika itakuwa umefunga milele. Kwa hiyo katika kuangalia haya ndugu zangu mnaonisikiliza, utaona kilichoelezewa zaidi ni katika kuhimiza kuwa, maana ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye ndo alileta umuhimu wa kutuonesha kwamba ziada katika mambo mazuri yatakiwa kufuata na ziada. Kwa hiyo ikiwa tutafunga mwezi wa Ramadhani na tukamefuatisha zile siku sita za Shawwal, basi inaongeza ziada katika ule ujira wa yale ambayo tunayafanya, na hili ni jambo ambalo linahitajika zaidi kwa Waislamu kuwa wanakimbilia zaidi yale mambo yaliyokuwa ya kheri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri baada ya kueleza haya, na yameelezewa katika vitabu vyote, miongoni mwa vitabu sita vilivyokuwa muhimu vya hadithi vikielezea umuhimu wa kufunga siku sita za Shawwal.
Na pia vile vile ukiangalia katika umuhimu wa mambo kama hayo ni kuonesha watu wasio wavivu katika kuelekea yale mambo yaliyokuwa ya kheri, kwa sababu hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha ni katika kuzidisha ujira na kuzidisha mema katika kufanya biashara. Katika biashara inakuwa inaleta faida. Kwa hiyo kila anayefanya biashara manake huwa anatafuta faida. Kwa hiyo tusiishie tu faida katika mwezi ule wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaweza tukazitafuta ziada na ziada. Kwa haya yatosha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuafikishe katika kutekeleza zile ibadati za ziada ambazo zinatuongezea faida. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.